Kwetu. Haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na udugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Amkeni ndugu zetu, tufanye sote bidii, nasi tujitoe kwa nguvu, nchi yetu ya Kenya tunayoipenda, tuwe tayari kuilinda, na tujenge taifa letu. Ndio wajibu wetu. Kenya istahili heshima, tuungane mikono pamoja kazini, kila siku tuwe na shukrani.
Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of the dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till he appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angels' voices, oh, night divine, oh, night when Christ was born, oh, night divine, oh, night divine.
Fall on your knees, oh, hear the angels' voices, oh, night divine, oh, night when Christ was born, oh, night divine, oh, night divine.
Led by the light of faith serenely beaming, with glowing hearts by his cradle we stand. And so led by light of a star sweetly gleaming, he came the wise man from the Orient land. The King of Kings lays thus in lowly manger, in all our trials, born to be a friend. He knows your need.
He guardeth us from danger. Behold your King before the lowly bed. Behold your King before the lowly bed.
He guardeth us from danger. Behold your King before the lowly bed. Behold your King before the lowly bed.
A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn.
Yonder breaks a new and glorious morn.
Fall on your knees,
Hear the angels' voices, oh night divine, oh night when Christ was born. Oh night divine, oh night divine. Fall on your knees, oh, hear the angels' voices, oh night, when Christ was born. Oh, night,
Seme kitu. Kana mimi nikae nifundishwe
Sijui ukajaribu na
mziki.
Karibu mwalimu, karibu, karibu. Asante sana mpenzi mtazamaji, hii imekuwa ni kwaya ambayo na sauti za kutoa nyoka pangoni. Kwanza kabisa utatambulisha tu kikundi chako, alafu utusemeshe kidogo kwanza kabisa kwa majina, alafu naam. Naambia uje tu upande huu ndio uweze kuonekana vizuri. Naam, tambulisha kikundi.
Hii kwaya inaitwa Chamber Choir of Kenya. Hii kwaya tulianzisha wakati tulikuwa tuna develop the East African Anthem. So some members wale wako hapa walikuwa members kwa ile kwaya ya Kenya ambayo ilijoin hizo East African choirs zingine, tukaform kwaya moja East Africa kuimba the winning anthem.
Naam.
So kurudi tukaona tuendelee na hiyo kwaya. Tulisikizana nchi zote tatu, Kenya, Uganda, Tanzania, hata Rwanda, kwamba hizo kwaya zilikuwa zina represent, tusivunje, tuendelee. Ya Uganda inaitwa Chamber Choir, iko ya Rwanda, iko ya Tanzania.
Kwa hiyo Chamber Choir ipo Uganda hii leo, nikienda nitapata Chamber Choir Tanzania, nitapata Chamber Choir ndani ya Rwanda.
Utapata Kampala Chamber Choir. Yes.
Na bila shaka mwalimu, labda utueleze tu utunzi wako kwanza kabisa, nyimbo ambazo mmeziimba hapa, mnajihusisha na mambo kama gani hivi katika siku zenu za kila za siku? Kwaya ambazo mnaimba ama nyimbo ambazo mnaimba huwa za aina gani?
Za uzalendo peke yake ama za uzalendo na dini peke yake ama?
Kwanza chamber choir, qualification ya kwanza, you must be very well behaved. We don't allow walevi na vitu kama hizo, kwa sababu hiyo tabia inaharibu kwaya.
Naam.
Number two, lazima uwe unaimba na kikundi fulani, especially church choir. Karibu hao members wote wako church choir. Kuna St. Stephen's, kuna CITAM, kuna Deliverance, kuna Catholic, all of them they sing with some choir. So that ile kitu tunafanya, for example, wakati tuna train voice, tunataka wapeleke hiyo style kwa hizo kwaya zao, so that hii sio tu kwamba hawa wana benefit, wale wanakwaya wako hapa, wale ambao kule wanatoka wana benefit kwa hiyo training. Hiyo ndio ya kwanza. Lakini nyimbo, tunaimba nyimbo zote. Tunaimba patriotic songs, lakini tuna nyingi za Kikristo, alafu tunaimba contemporary music, Malaika, those type of songs.
Naam.
So that's what we do.
Bila shaka.
Na labda Asani, labda tukizungumza kuhusu wimbo wa taifa walioanza nao, ulikuwa na tofauti, sio kama zile ambazo
Yeah, lakini
Kwaya nyingine zinazoimba.
tumezoea kuweza kusikiliza. Hebu tueleze zaidi kuhusiana na msuko wa huo wimbo wa taifa mlioimba na maadhi tofauti tofauti ambayo tumeweza kuyasikia.
Huu wimbo tumeimba, wimbo wa taifa tumeimba tofauti kwa sababu si tofauti, nafikiri sisi ndio tumeifanya vile inatakana ifanywe. Kwanza wimbo wa taifa ni 3 verses, lakini tumezoea kuimba verse moja.
Moja.
Na tukiimba national anthem tunaimba wakati tumesimama attention. Huu wimbo si wa military, huu ni wimbo wa wananchi.
Sio wakina Asani Mugambi. Hiyo ndio mwanajeshi wetu hapa.
Huu ni wimbo wa raia.
Naam.
Is our first patriotic song. This is what makes us patriotic. This is what unites us.
Na pia ni maombi.
Ni maombi. Sasa actually the anthem is our national prayer. So national prayer huwezi imba kama umesimama kama askari. Attention, you must be in that prayer mood for that song to be effective. So sisi tumeifanya hii ni demo kwamba huu wimbo unatakana ufanywe hivi. Kitu ya pili, vile notes zimeandikwa kwa constitution, kuna Cap 99 ambayo iko na Kenya National Anthem and how it should be sung. Hatuangalii that part of the constitution na tufanye vile wimbo unatakana ufanywe. Inatakana ifanywe 3 verses. Those 3 verses ziko different in terms of rhythm and in terms of notes. Like ungesikiza kwa makini, ile verse ya mwisho haikuisha kama verse ya pili na ya kwanza. Kuna music ile kitu kinaitwa Picardy third, ile inawekwa kwa tena, a note inakuwa tu raised a semitone, then badala ya huo wimbo kuend kama in a minor mode, it ends in a major mode. So wakati tunaimba huu wimbo verse moja, we should be singing the final verse, because the final verse ndio iko na cadence, the final cadence ndio ina is, yes.
Ndio inafaa iishe jinsi inavyoisha.
Lakini sasa vile tumeufanya, tumemutilate, we don't give it the value this song is supposed to have. All patriotic songs in Kenya are derived from the national anthem.
Naam.
There is no patriotic song which has words different from the national anthem. And yet sisi wa Kenya tunajua kwamba wimbo watuunganisha ni national anthem.
Kwa zote zina
Kwa hivyo imagine tukisikiza patriotic song na tunajua anthem yetu, we will click to that patriotic song.
bila shaka.
Now we don't know kama hiyo patriotic song inasema maneno ya national anthem. Just like Christians, if a Christian akisikia a Christian song, he'll click to a Christian song because he knows the Bible, he accepted Jesus as his personal savior. So akisema, by his stripes we are healed, if you compose a song like that, the Christian knows there is in the Bible, amesoma hii wimbo ni ya Kikristo.
Maanake ashasoma Biblia.
Na sasa sisi tunaimba wimbo wa patriotic na hatujui kama ni patriotic or not. And watu wanatufanya hivyo ni viongozi wetu tu. Tukienda sherehe, hata juzi umeona kule wimbo inaimbwa verse moja, alafu wanapatia traditional dancers 3 hours.
Wanaimba moja, beti moja peke yake.
Why should we listen to traditional dancers 3 hours? We should be listening to our national anthem, sing the whole of it.
Naam.
If you don't have time, cut the choirs.
Naam.
Cut the choirs. If I was the one like at Nyayo Stadium last time, as we were waiting for the president, I would be teaching the congregation the national anthem.
Naam. Wajue
Wajue. Nikisema president atakapoingia, tutafanya 1, 2, 3, oh yeah, like that. After that, tutaimba nini? E Mungu, watu wanajua. So wakati kiongozi wetu anafika, Tunajua kwamba tunamshangilia, alafu sasa huo wimbo yeye akiongoza inatuweka pamoja.
Bila shaka.
Yes.
Na mtazamaji, tutakuwa tunaondoka katika jukwaa kidogo ili waweze kuimba ule wimbo wa pili ambao wameweza kutuandalia hapo, lakini kabla ya hayo tunapunga unyunyu kidogo. Wakirudi watarudi na ule wimbo ambao alioutunga ama alisaidia sana katika kutunga wimbo wa Afrika Mashariki, alafu tuingie tena katika nyimbo nyinginezo za Krismasi, na vilevile kabisa kama alivyoahidi kwa ameimba pia nyinginezo kama vile Malaika, atakuwa anatuimbia hii leo. Usiende mbali mpenzi mtazamaji, ni siku ya kwaya.
Malengo yetu, jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Uzalendo pia mshikamano viwe msingi wa umoja wetu, na tulinde uhuru na amani, mila zetu na desturi zetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Viwandani na hata mashambani, tufanye kazi sote kwa makini, tujitoe kwa hali na mali, tuijenge jumuiya bora. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. O come, all ye faithful, joyful and triumphant. O come ye, O come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord.
Semi kitu je, tuzungumze kuhusu hizi nyimbo mbili, lakini kwanza niwape kongole kwa jinsi ambavyo mnaimba kwa ustadi. Kongole sana, na daktari pia vile vile kongole sana. Tuzungumze wimbo wa kwanza wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, safari yake mpaka kuutunga mpaka kukubaliwa ilikuwaje?
Hii exercise ilianza 2005. So kila nchi ilikuwa ifanye mashindano yao kivyao. Waliandika kwa magazeti, wakaadvertise, kila mtu acompose wimbo, wakachoose adjudicators from every country had their own adjudicators. So in Kenya, my song was first. Then there was number 2, number 3. So number 1, 2, 3 were taken to Arusha to now get the anthem. So kufika Arusha tukaimba, those were now 9 anthems. And then the song was first in Arusha. Then after that, it was agreed, I think, by the heads that the words I composed remain. Now, they want other people to come in and contribute to the tune. So people contribute to the tune. All of us contributed. There was a technical committee headed by the principal cultural officer in EAC. When the tune was developed, I worked on the tune. It was not balancing like musically the way it would balance. Like, for example, having 19 bars sort of 16 bars. So you have to get this tune and make it a tune. Another tune was also developed. So I worked on this one. When we now finally went to Kigali for EAC meeting, now to choose the tune for the EAC anthem, we worked on it. We worked on the other tune. Some people worked on the other tune. I was working on this other tune. And we voted for the harmonies in that tune, the arrangement in the tunes, and they decided the other tune was better. This one I was working on was number 2. But I requested them. I said, we have a few days here. Let's make a decision tomorrow. Let me work on this. Let me make a decision tomorrow. So that's how I started now applying some techniques, moving from choral to instrumental. I had to change the arrangement. For example, the part, Umoja we, can you try that? Umoja we, umoja wetu, ni nguzo yetu. Now, that part was not in the first arrangement. Then I also changed this voice. I had to divide it in two, this alto voice, with a note which is a very beautiful note. Umoja we, go. Umoja wetu ni nguzo yetu. Now, that note, I think that's what killed everybody. They changed their mind and they said, this is the anthem. So that's my contribution to the...
Kwa hiyo muundo uliokubalika hapo baadaye ulikuwa ni wako.
Ni wangu sasa. Lakini mara ya kwanza sikuwa nimeiarrange hivi. Na nikaangalia ile ingine, it was not clicking to me, and I talked to a few members, maybe one, the principal cultural officer here and others, and it was that the other one was maybe better, but let's see what this one. So the whole night I could not get anything, but in the morning, as I was waking up, this arrangement came into my head and I put it there.
Naam.
Na katika wimbo wote labda pengine arrangement gani ambayo unaipenda zaidi? Maanake katika wimbo wote wa Jumuiya ya Afrika, wapi ambao unajua kwamba hapa kweli nilifikiria?
Hapo hapo. Umoja we, umoja we. And also, it was very difficult to harmonize it because you find like the bass part, it's not, doesn't sing normally the way bass sings. Like, E Mungu tuomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki. You know, that's a melody. It's a melody. It's because of the... So you just play with the... I like that part because it was like a composition also. Yeah.
Lakini cha kustajabisha sana ni kwamba kazi nzuri ambayo wanafanya, lakini ni wachache sana wanajua mchango wa Richard.
Naam.
Ni jambo la kusikitisha sana.
Kuna wengi sana labda ambao wanasema toka ni kwenye mtandao wa sasa hawakuwa wanafahamu kwamba wimbo wa Afrika Mashariki umetungwa na Mkenya.
Tungesema wimbo wa East African Community, the tune developed by several of us, the arrangement and the text, and even the contribution to the melody, putting it Musically from 19 bars to 16 bars, because that means unakata wimbo kabisa wote, unatoa hizo 3 bars, una compose mwingine, unatengeneza, so it becomes one. Then the other thing, nikaandika tena the military score. The military score is ile inachezwa na army band na police band na nini, nikaandika hiyo. Na hiyo sasa ndio sasa Kenya hatujafanya. Kwa hii miaka yote 56 ama 55 hatujafanya hiyo. The only institution that imejaribu ni Central Bank of Kenya. Central Bank of Kenya governor alitaka arrangement, orchestrated arrangement of the Kenya anthem, the East African anthem, and the other songs that Central Bank Choir has sung. If you listen to the CD now, which you'll get a copy, when he launches it, you'll definitely get a copy or copies and a book. He has actually published a book with the 2 anthems and 12 songs that are going to be. So this is the part that if we are serious with our anthem like other countries, just listen, as I was saying the other day, when our athletes win a gold medal, you will hear a clarinet or a keyboard. When an American wins, or a Briton, or a German, they have an orchestra and about 1,000 choir members. We can actually raise, even a citizen, you can actually come in and just sponsor this, so that we have 1,000 singers and we get all our military bands and we get all our orchestras that are in Kenya, come together, train the anthem, record the choral part, record the instrumental part, and we come up with now a joint recording of the choir and the orchestra. And then we write the military score, which should be accredited.
Zije pamoja.
Like a military score, after writing it, it has to go to parliament, approved that this is our accredited military score or band score of this song. Then this is what we'll put on the internet, so that when our anthem is played out of Kenya, you have heard when it's played out of Kenya, it's different. Because what those directors do in those countries, they go to our constitution and get the choral score, which is in the constitution, and arrange the way they want. Like the East African anthem, you can't do that. If you want the band score, there is a band score. This is what we should do urgently. So that we, the other thing we should stop about our national anthem especially, is translating it into vernaculars. Our national anthem is one language. When you start, you are actually dividing us. Our national anthem is one language and it must remain one language.
Jumuiya ya Afrika Mashariki mlikataa kwamba wa Rwanda wasiimbe Kinyarwanda wa
Tulikataa kwa sababu tulikutana wakasema to translate kwa English. Secretary General akakuja akasema, "What are you people doing? We were translating this into English." He said, "No, the American anthem is not in Kiswahili. There is no Kiswahili version of the British anthem. So why are you putting it in English? It should just be in Kiswahili."
Na mseme kitu lugha tamu. Labda Hasani tusaidie tu bingwa, nimemwona pia ana sauti moja hatari sana hapa akiwa naimba, na pia azungumze mawili matatu. Labda tuambie tu labda mchango wako na mchango wa hii sauti na mchango wa Richard kuweza kufanikisha malengo yako ya muziki ni yapi kwa hivi sasa?
Nashukuru kwa sababu nilikutana na Mwalimu Richard nilipokuwa katika shule ya upili ya Kakamega School. Nilikuwa kijana wake wa mwisho anaitwa Tony, alikuwa nyuma na sote tulikuwa tunafanya mziki. So hivyo akaja na akanisikia nikiimba pale shuleni, alafu akasema, "Hey, unaimba vizuri sana, ukimaliza shule unitafute." Lakini mimi wasipatikani rahisi, sikupatikana. Sikupatikana. Lakini nilipokuja Nairobi nikafanya juu chini, baadaye tukakuja tukakutana. Sasa ndio tukaanza kufanya kazi pamoja. Nilikuwa nasoma mziki katika chuo kikuu cha Technical University of Kenya. Alafu tukapatana, akaendelea kunikuza kama mwanafunzi wake, nami pia nikaleta input yangu ya shule, na hivyo tukaanza kufanya kazi pamoja katika kunoa sauti, arrangements, hata tumefanya studio recording pamoja, na nashukuru.
Kukuza na kukusaidia Kwa mbele kuzuri zaidi. Wakati mkianza wimbo wa ilikuwa ni Holy Night, sio kama sijakosea, kuna vile mmeimba hawa mabinti wakashikiliza sauti nikawa kama zinakatizwa katizwa sana, kama sijui
Wa kuingia kuna mahali ambapo wamenyamaza, mara wanaenda.
hebu tu kidogo, alafu kuna kitu cha, hebu tujaribu tena kidogo hapo kwa kiasi tu, kuna mahali mmechanga.
Tujaribu. Wacha nitie kifunguu. So, fall on your knees,
Swali nitauliza kabla tuende katika Joy to the World. Kuna wale watu katika wimbo unaimbwa yeye na kwa sauti yake yani lazima azuie ki fulani, sio? Kuna watu ambao yani yeye hivyo inahitaji nini? Kwa sababu naona kama kuna mtu na kama atalia lakini hajalia, yani anaendelea na anaendelea vivyo hivyo. Inahitaji nini? Ni pumzi zaidi ni nini?
Kwanza kuimba, kwa hii kwaya kuimba vile imesimama hivi, tunafanya kitu kinaitwa voice blend.
Aha.
Now voice blend is different from balance. Now voice blend is huyu anaimba, huyu anaimba, huyu anaimba, wote wanaimba, and then unawapanga kulingana na vile wanatoshana kwa sauti. So hatuconsider sana height, ati msimame mrefu akae huku, ni sauti yako ambaye ni mrefu. Then after doing that, now that they are blended, now tunafanya ile inaitwa balance. So that this voice is now you can hear all of them balancing. But the most important thing ni ile training and then your breath.
Aha. Hapo ndio kwa nazungumzia sasa. Maana naona kuna mabingwa hapa wamekaza pumzi vizuri.
Breath. Kwa sababu breath ndio tone. Breath ndio tone.
Naam.
Hii kufungua mdomo si tone. Mdomo inakusaidia tu diction, kusema maneno, lakini breath ndio inatoa sasa ile sauti.
Ndio kila kitu.
Both kwa choir hata instrument. Kama una blow tu itatoka tu all night divine, all night, all night.
Na utaruhusu mwalimu tuende kwa ile Joy to the World kiasi, alafu nataka unisaidie kwa Hasani kama angekuwa wapi angestahili zaidi, angekuwa kwa bass, angekuwa kwa, utanifanyia hiyo kazi, lakini kidogo tugusie pale Joy to the World. Kuna kitu tumeona pia tukiwa na Hassan ili tuweze kuelimisha wanaotazama kiasi. Nitakupa nafasi uweke kifunguo.
Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive a King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing.
Hapo hapo nataka tushikilie hapo hapo. Hasani, nafikiri umepapenda sana. Unataka kujua inafanyikaje kwamba tunachukua tofauti tofauti tofauti.
Mimi ni kama ambao kuna mdundo.
Yeah. Ni arrangement kuifanya interesting. Yeah. Kuna hata part nyingine
Kwa hiyo hapo ikifika ni kwamba kuna watu wanajua wataongea kwanza, wengine wanyamaze, ama inafanyaje?
wanajua. Yeah, unawaambia hawa sasa nyinyi ndio mtaanza, alafu hawa wataingia kama let heaven and nature, can you go? Let heaven and nature
And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing.
sing. Ukiona kama mahali let earth receive a king. Let earth. Can we go?
Let earth receive a
Sasa hiyo hatukuweka kwa hii kwa sababu tulikuwa tuna join hii na wimbo mwingine ambayo funguo yake different.
Aha. Na sasa baada ya tunaenda kwenda mapumziko mafupi, baada ya kusikia tu sana akizungumza tu, sio kuimba, akizungumza. Wapi yani yeye pazuri ni kwa bass, soprano, wapi?
Mimi nitaingia kwenye tena. Niliimba wakati mmoja ambapo nilikuwa kwenye
Ni tena huyu.
Ni tena moja kwa moja.
Ni tena.
Ana uwezo,
Between baritone na tena hapo.
tena.
ana kipaji lakini ukiangalia.
Baritone.
Baritone, yes, baritone.
Baritone sana sana. Hapo.
Nimejua. Yeah, hapo.
Ana kipaji lakini ukimwangalia.
Mpenzi mtazamaji, kabla ya kujua iwapo nina kipaji au sio, tutarudi tena baada ya muda usiokuwa mrefu.
Ana kipaji.
Na Rashid pia tutamuimbisha ili tujue tukuona kama sauti yake ni sauti ama ni pumzi. Mengi zaidi ni baada ya muda usiokuwa mrefu.